Tusome kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 14. Neno la Mungu linasema hivi: na huu ndio ujasiri tulionao kwake, ya kuwa tukiomba kitu sawasawa na mapenzi yake atusikia. Na kama tukijua kwamba atusikia tuomba chochote, twajua kwamba tunazo zile haja tulizomuomba. Damu ya Yesu Kristo.
Imani yetu tumaini letu.
Mungu anasema kama tukiomba neno lolote, kama tukiomba neno lolote kwa Mungu sawasawa na mapenzi, sawasawa na vile Mungu anavyotaka, basi ujue Mungu anatusikia. Na kama anatusikia, basi tujue tunazo zile haja. Wakristo wanatakiwa kujua mambo muhimu sana, kwamba katika kumcha Mungu lazima tujue kwamba imani ndiyo msingi wa maisha yetu ya kiroho. Kama kweli unamwamini Yesu Kristo, kama kweli wewe imani yako ni kwa Yesu Kristo katika mwili na damu yake, kama ni kweli, basi ujue uko ndani ya mapenzi ya Mungu. Kama kweli imani yako haichanganywi na kitu kingine chochote cha dunia hii isipokuwa unamwamini tu Yesu Kristo katika mwili na damu yake, katika jina lake, uko ndani ya mapenzi ya Mungu, na wewe unaitwa mwana wa Mungu. Kwa sababu kuitwa mwana wa Mungu ndiyo tiketi muhimu sana kwa Wakristo kulia mbele za Mungu ukisema Baba, ndiyo sababu anatusikia, kwa sababu ni wana wa Mungu. Lakini kama imani yako imechanganywa na vitu vya dunia, haumwamini Yesu Kristo peke yake, hautegemei mwili na damu peke yake, wewe huna haki ya kuitwa mwana wa Mungu, kwa sababu umekuwa chini ya nguvu zingine ambazo sio damu ya Kristo, sio imani katika jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo unaweza ukawa unaomba siku zote na usijibiwe, kwa sababu haujawa mwana wa Mungu kamili. Damu ya Yesu Kristo.
Imani yetu tumaini letu.
Imani zilizochanganywa na uchafu wa dunia, usitegemee Kristo atakaa humo, kwa sababu imeandikwa, chachu kidogo huchachua donge zima. Kwa hiyo imani yetu kwa Yesu Kristo inatakiwa kwanza iwe 100% unamtegemea Yesu Kristo, na hapo ndipo unapoitwa mwana wa Mungu, Mkristo wa kweli. Sasa tukisha kuwa Wakristo wa kweli kama hivi, kama tunajijua au unajijua kwamba wewe ni Mkristo wa kweli kabisa katika mwili na damu yake, katika jina lake, unategemea Yesu Kristo peke yake. Kuna mambo kadhaa ambayo Mkristo anatakiwa kuyajua katika kila kitu tunachokiomba. Kitu cha kwanza kinachohitajika, imani, kwamba unayemuomba amekuahidi atakupa, kwamba hiki unachokiomba ni serious kweli unakihitaji, na hiki unachokiomba unamwomba Mungu ambaye anawapenda watoto wake atawapa. Kwa hiyo imani, ukishakuwa na imani na Yesu Kristo kwamba hiki ninachokiomba Mungu anasikia na atanipa, hii imani ni ya kweli. Na katika hii imani tunahitaji subira, kuwa na subira, kumsubiri Mungu kutimiza ile ahadi aliyoipanga, aliyokupa, kutimiza maombi yako kwa wakati wake yeye mwenyewe. Subira. Na katika subira Mkristo anatakiwa kuwa na uvumilivu, kuvumilia, kwa sababu imeandikwa hivi, kwa kuvumilia Ibrahimu aliipata ahadi. Kuvumilia. Kwa nini kuvumilia? Kwa sababu wewe Mkristo kazi yake ni kuomba, na Yesu Kristo kazi yake kusema ndiyo mwanangu, nimekupa, na yeye ndiye anayeamuru wakati wa kukupa hicho kitu unachokiomba. Kwa hiyo wakati sio wetu sisi, wakati ni wa Mungu mwenyewe anapanga kwamba mwanangu ameniomba hiki, basi nitampa kwa wakati huu. Anaamuru hicho kitu upewe Kwa wakati ule. Kwa hiyo sisi tunatakiwa tudumu katika imani, tumaini, subira na uvumilivu. Kwamba uvumilivu, kwamba hiki unachokiomba si kwamba mpaka, si lazima upate leo, kwa sababu sisi hatuamuru wakati wa kupewa. Sisi tunaomba, tunataka leo, tunataka kesho, tunataka muda wowote kuanzia sasa, ndio maana tunaomba. Lakini Mungu anasema ndiyo mwanangu, nimekusikia, na anaamuru wakati wa kupewa. Kwa hiyo hapo tunahitaji uvumilivu, kwa sababu tunakitamani hicho kitu kukipata, lakini lazima tuvumilie katika imani, katika subira, katika tumaini. Kwa hiyo Mkristo anatakiwa katika hali yoyote anachokiomba, anatakiwa awe na mambo haya: imani, tumaini, subira, uvumilivu. Ukikosa kati yake hapa haya, unapoteza muda, utamtukana Mungu, utamuacha Mungu, utaanza kumnung'unikia Mungu, kwa sababu kazi ya Mkristo, kazi ya mwana wa Mungu ni kuomba na kusubiri na kuvumilia katika tumaini, ukiamini Bwana amenisikia na Bwana amenipa. Mungu ndiye anayekubali ndio, na Mungu ndiye anayeamuru wakati wa kupokea hiyo baraka. Sisi tangu mwanzo Mungu anafanya hivyo, tangu mwanzo. Kwa sababu gani? Tunapoomba Mungu anasema ndiyo mwanangu, nimekupa. Lakini kwa Mungu akitazama, kwa sababu kasema ndiyo mwanangu, nimekupa hicho unachokiomba, hii inamaanisha nini? Ameshatupa yeye katika uweza wake wa kimungu, akitazama ameshakupa, lakini ameamuru hiyo baraka iwe ndani ya wakati. Kwa hiyo ameamuru na wakati wa wewe kupokea hicho alichokupa. Yeye katika ulimwengu wake wa kimungu amekwisha kupa na amekwisha kuamuru wakati wa wewe kupokea. Kwa hiyo hapa tunatakiwa imani kwamba nimemwomba Mungu hiki na amesema ndiyo. Kama amesema ndiyo, basi hiyo baraka ninayoiomba ameiweka ndani ya furushi la wakati aliyouamuru, na wakati ukitimia nitapokea. Damu ya Yesu Kristo.
Imani yetu tumaini letu.
Watu wanatakiwa kuwa makini sana na imani zinazofundishwa hapa duniani sasa hivi. Mtu anaomba leo, anataka leo. Yaani yeye anaomba na anataka kuamuru na wakati wa kupewa. Wewe sio Mkristo, kwa sababu hapo unapinga subira, unapinga tumaini, unapinga uvumilivu. Ibrahimu ndiyo baba wa imani. Imeandikwa kwa kuvumilia Ibrahimu aliipata ahadi. Hii maana yake nini? Ibrahimu katika wakati wake wote wa maisha yake alikuwa na tatizo. Mke wake ni tasa. Mke wake ni tasa, hazai. Ibrahimu anamuomba Mungu, nisaidie Bwana. Anamcha Mungu, anamuomba Mungu. Katika maombi yake yote Mungu anamjibu Ibrahimu, nimekusikia mwanangu, nimekusikia rafiki yangu, na nimekupa mtoto mwanangu kwa Sara. Sara nimemfungua tumbo lake. Kila anapoomba Ibrahimu, Mungu anasema ndiyo mwanangu, nimekupa, ndiyo rafiki yangu unayeniabudu, unayenicha, unayeniamini, nimekupa mtoto kwa Sara. Sara atakuwa ameshafunguliwa tumbo lake. Mungu akitazama, akimtazama Sara, anaona tumbo la Sara limekwisha kufunguka kwa sababu yeye ndiye aliyeamuru. Akimtazama Ibrahimu, anaona Ibrahimu ana watoto wengi, lakini katika kujibu hayo maombi ameyaweka ndani ya furushi la wakati, kwamba kwa wakati huu ndio nitakupa, nimeshakupa, lakini wewe utapokea wakati huu. Kwa hiyo Ibrahimu anapoomba kila siku, Mungu anasema ndiyo mwanangu, ndiyo mwanangu, nimekwisha kupa. Mungu akitazama anaona kabisa amempa Isaka, amempa Sara, amekwisha kufunguliwa tumbo lake. Lakini ili kupokea Ibrahimu, ili Sara kupokea huyo mtoto, ameamuru ndani ya wakati aliyotaka yeye Mungu. Damu ya Yesu Kristo.
Imani yetu tumaini letu.
Kwa hiyo katika hayo majibu yote ambayo Mungu anamjibu Ibrahimu, Ibrahimu anadumu katika imani.
Ibrahimu alidumu katika subira. Ibrahimu alidumu katika kutumaini. Mungu atanipa kwa kuwa amesema ndiyo. Ngoja nisubiri, wakati ni wa Mungu. Ibrahimu anadumu katika kuvumilia, ingawa watu wanamuona anamcha Mungu na hapati baraka. Anasema yeye anamcha Mungu Ibrahimu, lakini hana mtoto. Anasema anamcha Mungu na Mungu mwenyewe hamsaidii. Mke wake ni tasa. Sara anasema yeye anamcha Mungu, lakini angalia, Mungu hamfungulii hata tumbo lake apate mtoto. Hii ni aibu. Lakini Ibrahimu na Sara wanadumu katika kuvumilia, kwa sababu wanajua Mungu kasema ndiyo, na kama Mungu kasema ndiyo, basi amekwisha kuamuru na wakati wa kupokea hiyo baraka ambayo sisi tumeahidiwa. Damu ya Yesu Kristo.
Imani yetu tumaini
Watu wanatakiwa kujua hivyo. Mkristo akikosa imani, subira, tumaini, uvumilivu, huyo sio Mkristo mkamilifu. Na kama ukiwa na haya mambo manne, wewe ni Mkristo wa kweli na Mungu anakufurahia, na Mungu kwa wakati wake atatutimizia. Huo ndio ukweli. Ibrahimu aliomba mtoto, hakumpata siku moja, kwa sababu Mungu alitaka kwake yatimie mambo hayo: imani, tumaini, subira, uvumilivu. Leo sisi tuko katika hali hiyo hiyo, kwa kuwa sisi Ibrahimu ndiyo baba yetu, kwa tunaishi kwa imani ile ile ya baba yetu Ibrahimu, kwa Yesu Kristo. Imani ni ile ile, tumaini ni lile lile, subira ni ile ile, uvumilivu ni ule ule. Ndio tunakuwa wana wa Ibrahimu kweli, na hawa ndio wacha Mungu wa kweli. Tuseme nini kwa habari ya Isaka mtoto mwenyewe, baraka aliyopewa Ibrahimu na Mungu? Maana Ibrahimu aliomba akahaidiwa mtoto akiwa na miaka 75. Ibrahimu anaomba toka ujana wake. Mungu anasema ndiyo, akiwa na miaka 75 anamwambia una watoto wengi. Sara ana watoto wengi. Lakini wakati wa kupewa huyo mtoto umeamuliwa na Mungu kwamba nitakupa mtoto 75, 76, 77 mpaka anafika miaka 100 ndo anapewa mtoto. Ibrahimu akitimiza miaka 100 ndo anapewa huyo mtoto aliyehaidiwa akiwa na miaka 75. Ameanza kuomba toka ujana na Mungu amemkubalia, ndiyo mwanangu, nimekupa watoto wengi. Lakini Mungu ameamuru Ibrahimu, nitampa mtoto akiwa na miaka umri wa miaka 100 na Sara 90. Anampata mtoto imepita miaka 25 toka pewe ahadi. Leo watu wengi wanakuwa kwenye hali hiyo hiyo ya ugumba, utasa, wanatafuta mtoto hawapati. Anaomba leo jioni, anaomba leo asubuhi, anaomba mchana, anataka kesho aone matunda. Hii inamaanisha anakwepa nini? Anakwepa kuijenga imani yake mwenyewe, anakwepa kujenga tumaini katika uchamungu wake, anakwepa subira, neno la Mungu ambayo Mungu anayahitaji kuyaona hayo. Anakwepa uvumilivu ambaye Ibrahimu amepitia. Anataka, anaomba leo mtoto, kesho aone mimba. Mungu anaweza kufanya hivyo, lakini Mungu anataka kutujenga sisi wa Kristo katika msingi wa kweli wa uchamungu, katika imani ya kweli, tumaini, subira na uvumilivu, ambaye Ibrahimu aliyepita hayo yote na akasema, wewe ni rafiki yangu, unanitumaini. Shida iko hivi, kwa kuwa tuna haraka ya kutaka kupata, kwa sababu labda ya maumivu, kwa sababu labda ya kuaibika, labda aibu, tunataka haraka haraka. Tunapoomba tunafika mahali tukiona ndani ya wiki moja, siku mbili hatujapata, wiki mbili, mwezi moja hatujapata, mwezi unaokuja hatujapata, tunachokimbilia kusema Mungu mimi hanipendi, Mungu mimi haniangalii. Tunakengeuka, na wengine wanamwacha Mungu, na wengine wanamtukana Mungu, wanapotea kabisa. Kwa sababu gani? Hawa ndio wamejipima wenyewe kwamba hawana imani, wamejithibitisha wenyewe kwamba hawana imani, Hawana tumaini, hawana uvumilivu, hawana subira. Mungu anajua huyu sio wangu, kwa sababu mwana wa Mungu lazima adumu katika haya mambo. Tumaini ni lazima, unamtumaini Mungu uliyemuomba. Imani ni lazima, unamwamini yeye aliyekuahidi. Subira, ninasubiri wakati wa Bwana. Damu ya Yesu Kristo.
Imani yetu tumaini.
Angalia Isaka mwenyewe. Isaka anamuoa Rebeka akiwa na miaka 40. Ndio anamuoa Rebeka. Lakini katika hiyo miaka 40 akaja kujua Rebeka ni mgumba, ni tasa, hazai kama mama yake Sara. Kwa nini? Kwa nini inakuwa hivi? Kwa nini kwa wacha Mungu Mungu anaweka matatizo? Kwa nini kwa wacha Mungu lazima ujue? Kwa nini Ibrahimu ndio baba wa imani, anamcha Mungu, tena ameitwa rafiki wa Mungu, Mungu anampenda, lakini ameweka jaribu tasa. Mtoto mwenyewe Baraka ambaye ni Isaka, na yeye anaoa Rebeka, naye ni tasa. Kwa nini Mungu anaweka hiki kikwazo au hili jaribu kwa wacha Mungu? Anataka kujenga kitu ambacho yeye anakitaka kwa kila mcha Mungu awe nacho. Isaka alipojua mkewe hawezi kuzaa, ni tasa, akamwomba Mungu. Biblia inasema alipomwomba Mungu, Mungu akamkubalia, ndiyo mwanangu, nakupa, nimeshalifungua tumbo. Akapata mimba. Lakini akiwa na miaka 40 ndio anamwomba Mungu, na Biblia inasema kwa urahisi, kwa ufupi kabisa, akamkubalia ndiyo, akampa mtoto. Lakini angalia, toka miaka 40 mtoto anakuja kumpata akiwa na miaka 60. Ina maana imepita miaka 20. Kwa hiyo miaka 20 ya hapa katikati ni miaka ya Isaka kuomba na kukubaliwa, ndiyo mwanangu, mwana wa Ibrahimu, ninakupenda, nimekupa mtoto, tena nimekupa watoto mapacha. Miaka yote hii 20 ya katikati Isaka anaomba Mungu na kukubaliwa, ndiyo. Yesu anapokubali ndiyo, Mungu anapokubali ndiyo, Isaka nimekupa watoto, ameweka na amri ya wakati wa kupokea wao watoto, kwamba nitakupa watoto mwaka fulani ambao wewe Isaka utakuwa umekwisha kutimiza miaka 60, miaka 20. Hasemi, hamwambii kwamba nitakupa baada ya miaka 60, ila anakubali kila ombi analoomba Isaka, lakini yeye katika uungu wake ameamuru na wakati wa Isaka kupokea hao watoto miaka 60. Leo mcha Mungu wa leo katika dhehebu lolote lile anaomba leo, anataka kesho. Unapoteza sifa za kuitwa mcha Mungu, unapoteza sifa za kuitwa Mkristo, unapoteza sifa ya kupendwa na Mungu, unapoteza, huna, kwa sababu Mungu anasema katika imani wekeni tumaini, katika tumaini wekeni subira, katika subira weka uvumilivu. Ndiyo mcha Mungu. Tukiomba neno lolote kwa Mungu sawasawa na mapenzi yake, anatusikia na anasema ndiyo, na anaposema ndiyo ameamuru na wakati. Sasa wakati wa kupokea sio wako, sio wangu. Wakati wa kupokea baraka tulizomwomba na akasema ndiyo ni wake. Kwa hiyo sisi tudumu katika kusubiri na kutumaini kwa uvumilivu. Damu ya Yesu Kristo.
Imani yetu tumaini.
Mkristo akiwa hivi hata nung'unika kwa Mungu, hata mwacha Mungu. Wengine kwa sababu wanahuruka, wanatamaa, wanataka kuwaonyesha watu wamebarikiwa, wanaomba kwa spidi isiyokuwa ya uchamungu. Wanafika mahali wanakata tamaa, kwa sababu mbona Mungu hanipi? Unataka Mungu akupe unavyoamuru wewe. Wanaacha Ukristo, wanaenda wengine Uislamu, wengine wanaenda kwa waganga, wengine wanaenda kwa miungu mingine, wengine wanapotea, ndio wanaondoka, wanapotea. Kwa sababu gani? Sio kwa sababu ya hilo tatizo. Sababu kubwa, hawana imani, hawamwamini Yesu Kristo. Hii inamaanisha hawampendi Yesu Kristo. Kama unampenda Yesu Kristo, utaamini kila kitu anachosema Yesu Kristo.
Mtu ukimwona anamwacha Yesu Kristo, anaenda kwenye njia zingine za giza kutafuta hiyo baraka ambayo anaona kwamba ameikosa kwa Mungu, huyo hampendi Mungu. Hajampenda Mungu, alikuwa ni kujaribu tu. Hampendi Mungu na hajui upendo wa Mungu. Kwa sababu kama unampenda Yesu Kristo, hata kama hajakupa leo, hajakupa kesho, utaendelea kumpenda na kumwabudu. Wewe ndio Bwana wangu. Lakini ukimwona mtu leo amekosa, kesho amekosa, anamwacha Yesu Kristo, hicho ni kipimo kimethibitisha huyu hakumpenda Yesu Kristo, ila alikuwa kwa Yesu Kristo kwa ajili ya kitu chake. Sasa anaona haolewi, anamwacha Kristo. Anaona hapati mtoto, anamwacha Yesu Kristo. Anaona kila kitu hakifanikiwi kwake, anamwacha Yesu Kristo, anaacha Kristo, anaenda kwingine. Nguvu za giza, wamepotea. Isaka anaomba miaka 20. Sasa pima wewe mwenyewe katika Ukristo. Wewe ni Mkristo, pima. Je, umekwisha kufikisha miaka 20? Tuseme tu hivyo, katika hilo tatizo ulilo nalo, umemwomba Mungu miaka 20? Kama kweli una tatizo, je, umemwomba Mungu sawa, umefika hiyo miaka 20? Haina maana mpaka tufike miaka 20, ila nataka nikuulize wewe ujue, wenye haki wenyewe ambao wanaonekana hawa waliongea na Mungu uso kwa uso walibarikiwa. Ibrahimu ilipita miaka 25, Isaka ilipita miaka 20. Wewe umefika hata miaka 10 na umemwacha Mungu. Wengine waliumwa, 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 waliteseka katika magonjwa miaka 38. Wewe umefika ukadumu kwa Yesu Kristo miaka 38, unamsubiri, umefika. Unaumwa leo, unaumwa kesho, unaumwa kesho kutwa, wiki moja umemwacha Yesu. Yesu mimi anisaidie. Hata mwaka mmoja hujafika, hata miaka 6 hujafika. Watu wameumwa miaka 38. Yesu Kristo anawaona, anajenga imani, anawajengea tumaini, subira na uvumilivu. Mwisho anawajia kwamba inuka, nenda. Lazima ujue ucha Mungu manake nini. Kumcha Mungu sio hizi blabla zinazosikika mitaani. Ukiomba gari, omba gari, leo una gari, leo una jumba, leo una majumba, leo una gari, biashara zako leo zinakuwa. Huyo sio Kristo. Huyo sio Kristo. Hiyo ni mihemko ya kumcha Mungu, na Mungu mwenyewe akiangalia anasikitika, naona hawa wanapotezana. Ndio sababu unaona mtu anamcha Mungu leo, anahitaji kitu chake, labda anahitaji kuolewa, labda anahitaji kuoa, labda anahitaji kazi, labda mwingine anahitaji kuponywa magonjwa, anaambiwa leo umepona. Ndiyo, leo umepona. Anasubiria aone asubuhi amke amepona, anajikuta hajapona. Mwezi umepita hajapona, mwezi unapita. Mtumishi anamwambia tu umeshapona, na kama huponi huna imani. Mtu anakangania, mbona nina imani kwa Yesu Kristo, mbona nina imani, mbona ninamwamini Yesu na siponi? Huna imani. Huyo mchungaji ni wa kuzimu. Kama anamwambia mgonjwa umepona, alafu anamwona haponi, anamshutumu kumwambia hana imani, huyo ni wa kuzimu. Kwa sababu ni nani aliyesema ukimwamini Yesu Kristo na ukimwomba akisema ndiyo, ni lazima akuponye muda huu? Yesu Kristo anataka faida, anataka kuijenga imani kwake, aone unampenda, aone una subira, aone una uvumilivu. Je, utampenda hata kipindi cha dhiki ulionayo? Utampenda na kumwamini na kumsubiri hata kipindi cha mateso kama hayo? Mtumishi akikwambia huna imani, yeye ndo hana imani, ila Mungu anataka kujenga imani, uvumilivu, upendo, tumaini. Na kwa sababu huna, na mtumishi anakushutumu huna imani, unaanza kumwacha Mungu. Kwa hiyo mtumishi amefanya kazi ya bure, hakuna kitu hapo. Tuseme nini? Tuseme nini kwa Hana mke wa Elikana? Miaka yote anaomba Mungu. Unafikiri Mungu alikuwa hamsikii? Anamwambia ndio. Mwenzake anazaa, Anazaa wa pili, anazaa wa tatu, anazaa wa nne. Yeye anaomba Mungu miaka yote, miaka inapita hapati. Ni tasa Hana. Hana ni tasa, lakini anamwomba Mungu, hakumwacha Mungu. Mungu atanikumbuka, Mungu atanikumbuka. Siku imefika Mungu aliposema ndiyo nitakupa, lakini nimekwisha kuwekea wakati. Ni wakati ule ndio utapata huyo mtoto. Na yeye akasema nikimpata huyo mtoto atakuwa wako. Mungu akasema umesema vizuri, huyo atakuwa wangu, mtumishi wangu, nitakupa, lakini sio leo. Nimekuwekea wakati wa kumpata huyo mtoto ambaye atakuwa wangu. Hana anaomba kila mwaka, anapanda hekaluni, anamwomba Mungu, anamwambia nikimpata huyo mtoto kinipa atakuwa wako. Mungu anasema ndiyo, umesema vizuri na nimefurahi, nimekuwekea wakati, nimeuamuru wa wewe wakati wa kupata huyo mtoto, na huyo mtoto atakuwa mtumishi wangu. Wakati ulipotimia akampata Samuel na akamkabidhi Mungu. Samuel nabii hakumpata kwa siku moja, miaka imepita. Huyu ndio mcha Mungu, na ndo hawa tunasema, Biblia inasema iigeni imani yao. Nini maana yake? Igeni na uvumilivu wao, igeni na subira yao, igeni na tumaini lao. Wewe unataka tu uombe. Hana aliomba alipata. Hana aliomba alipata, alipata siku moja. Wakristo wengi wanakimbilia tu, Hana aliomba mtoto alipata, mbona mimi naomba sipati? Hana aliomba alipata mtoto kwa miaka gani? Ibrahim aliomba akapata mtoto. Ilipita miaka gani? 25. Wewe hapa umeomba jana, umeolewa jana, unataka mtoto mwezi huu wa pili toka kuolewa. Utamwacha Mungu kwa hiyo tamaa? Lazima tujue. Zekaria kwa Elizabeth ilikuwa hivyo hivyo. Lakini angalia yule mwanamke aliyotokwa damu miaka 12. Miaka 12 anatokwa na damu. Mungu anamuona. Kila siku anamuomba Mungu, Mungu anamwambia ndiyo, nimekuponya. Mungu akiangalia katika uungu wake amekwisha kumponya na ameamuru wakati wa yeye kuona huo uponyaji. Miaka 12 ilipofika, anakutana na Yesu Kristo, anamwambia imani yako imekuponya. Imani gani? Alikuwa katika imani, kusubiri, kutumaini. Damu ya Yesu Kristo.
Imani yetu tumaini letu.
Vipi kwa habari ya huyo ndugu aliyetokwa, aliyekuwa anaumwa miaka 38 katika Yohana sura ya 5, si ndio? Miaka 38 mtu anaumwa, anamsubiri Mungu, amekaa hapo anamsubiri Mungu kwamba hapa siondoki, miaka yangu yote ninamsubiri. Watu hawajifunzi. Amekaa hapo penye birika, anamsubiri nani? Mungu. Anamsubiri Yesu Kristo. Yesu Kristo ataniponya, namngoja, namsubiri miaka 38. Watu wanajifunza nini? Miaka 38 mtu yuko kwenye hiyo birika kwa sababu malaika anakuja, anashuka, anatibua maji na mtu akiingia anapona. Amekaa hapa anamsubiria malaika wa Bwana. Amekaa hapa anamsubiria Yesu Kristo. Nampenda Mungu wetu. Kwa hiyo amesema atakuja. Kwa hiyo kama atakuja, ninamsubiri, ninamtumaini, ninavumilia, siku moja nitapona. Miaka 38. Na Yesu anakuja, anatimiza hiyo ahadi, anamjia. Unataka kuinuka? Bwana ni kipofu, anaumwa, hajiwezi, amelala. Bwana, hakuna mtu wa kunitia hapo malaika anaposhuka kuja kutibua maji. Kila zamu yangu inapokuja anaenda mwingine, kwa sababu mimi sina mtu wa kunipeleka. Anasema kwamba kweli malaika anakujaga anatibua maji, lakini mimi sina msaada wa mtu kunipeleka. Yesu akasema, chukua godoro, ondoka, jitwike godoro lako, haya, nenda nyumbani. Kapona. Miaka 38. Kwamba Mungu alipokuwa anasikia maombi ya huyu mtu alisema ndiyo, lakini baada ya miaka 38 ukitimiza nitakuja. Hautakufa, ingawa unaumwa hutakufa. Hii ndio maana yake, nimekusikia, lakini ingawa unaumwa hautakufa, utashuhudia wokovu. Kwa hiyo kuumwa sio kufa. Na kwa nini huponi wakati haujafika? Kwa nini upate fadhaa wakati haujafika? Madamu hufi, unaishi.
Hiyo ni neema. Mshukuru Mungu siku zote. Hii ndiyo njia ya kumcha Mungu. Utakufa leo, utakufa leo, wanakuona unaamka wakati haujafika, kwa sababu ulipoomba Mungu ameamuru wakati wa wewe kuponywa, wakati huo haujafika bado. Kwa hiyo ukifika utapona. Damu ya Yesu Kristo.
Imani yetu tumaini letu.
Ikiwa ni mgumba, ikiwa ni tasa, uwe katika imani hii. Ikiwa ni mgonjwa, ikiwa unateseka, uo katika hali yoyote, lazima Mkristo yoyote tuwe katika hali hii ili Kristo afurahi, Mungu atufurahie, na wakati ukifika atatuponya na tunamshukuru Mungu. Damu ya Yesu Kristo.
Imani yetu tumaini letu.
Ogopa mafundisho ya ajabu yanayofundishwa na watumishi wa ajabu huko mitaani. Unalazimishwa kupata gari leo, unaomba gari unataka gari leo. Mtu anaomba nyumba, anataka nyumba ione kesho. Utakuwa una akili. Na mshahara wako shilingi 50,000. Unatamani nyumba, ndiyo, unaona unatamani nyumba ye, kila mtu anataka nyumba, lakini omba nyumba na Mungu anasema ndiyo, ila yeye ameamuru wakati wa kukupa hiyo nyumba. Sio kwamba hajakupa, sio kwamba hajakubali, amekubali, ila amekwisha kuwekea na wakati. Hii 50,000 yako, endelea na Mungu atakubariki katika kazi, atakubariki na wakati aliyoamuru utaiona nyumba. Sio unataka nyumba leo, unaomba nyumba leo, unataka kesho, utakuwa mchawi. Na hapo ndipo watu wanapoingia njia za kichawi, njia za giza, kama wengine tunavyowaona. Kwa sababu amekosa mume, anataka kuolewa kwa nguvu. Anataka kuolewa kwa nguvu. Hata anavyoomba Mungu mwenyewe kwanza hana imani. Anaomba Mungu na anataka kulazimisha leo apate mume. Mwisho wake anajikuta anaona, Mungu ndo kanipangia huyo huyo, anaenda kwa Muislamu. Imani tofauti, na huko anapotea. Kama ingekuwa imani moja tungesema sawa, lakini hiyo ndiyo dalili ya watu wa Kristo kupotea. Na wengine hawaendi kwa Waislamu, wengine wanaenda kwa wachawi, kwa waganga. Huko ndiko kupotea. Wakristo hawana imani, hawana tumaini. Na wengine kwa sababu wanapita kwenye changamoto kubwa, wanapita kwenye mateso, kwa sababu sasa hana imani, imani yake imekosa uvumilivu, imekosa subira, imekosa upendo wa Mungu. Anafika mahali anamwacha Mungu na anahubiri kusema Mungu hayupo, huyo Mungu ni mpumbavu, huyo Kristo ni mpumbavu. Tunawaona wanahubiri hivyo, wanahubiri mitandaoni hivyo. Unajua kabisa huyu alipata shida, ila imani yake Mungu alipotaka kuiona imani, alipotaka kuona uvumilivu wa Ibrahimu, alipotaka kuona upendo wake kwa Mungu, alipotaka kuona subira, hana, amekengeuka. Sasa anafanya kazi ya kumtukana Mungu aliyemuumba, anayempa pumzi. Ni hatari kubwa sana. Damu ya Yesu Kristo. Watu wanatakiwa kujua, dumu katika imani, dumu katika uvumilivu, na Mungu atatukumbuka, na Mungu ukifika wakati atatupa kila kitu, iwe wewe, iwe mimi, iwe yoyote vile. Damu ya Yesu Kristo.
Imani yetu tumaini.
Basi lazima tuishi hivyo, lazima uyajue haya mambo matano. Imani, Mkristo lazima uwe nayo; tumaini, subira, uvumilivu, upendo kwa Mungu. Haya mambo ndiyo mambo ya Mkristo, anaweza akadumu mbele za Mungu. Kukosa kitu unachokiomba, hii haina maana Mungu amekuchukia. Mungu ndiye anayeamua wakati, Mungu ndiye anayeamua kupe nini. Na Mungu tukimwomba lolote anasema ndiyo. Yesu Kristo anasema hivi, mkiwa na haja yoyote ombeni kwa jina langu nami nitawapa. Hii ahadi ni ya kweli, isipokuwa unatakiwa kuwa na subira, wakati ni wake yeye, na uvumilivu. Damu ya Yesu Kristo.
Imani yetu tumaini.